Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hey, mambo, karibuni sana. Mimi naitwa Baby Mama. Asante sana kwa kuendelea kutusupport. Watu wanashangaa, wewe mbona tushukuru shukuru sana? Wajibu wangu kuwashukuru jamani, kwa sababu mnaendelea kuniweka na kasura kanaendelea kuonekana. Tulisongeshe gurudumu. Sasa leo nataka niongee na wale vijana masharobalo wachafu. Ui, joto. Natamani kujipepea, mbona ni joto. Kuna masharobaro jamani, masharobaro wachafu. Maana kuna usharobaro msafi, yani tuseme kuna watu wanaitwa wasafi, afu kuna watu wanaitwa wachafu. Wapo. Mimi nashangaa tu mtu ajianzisha hiyo logo yake wachafu. Maana ndo wako hivi hivi. Unajua, unaweza kumkuta mkaka bwana amekupigia chini laba kali nini, boxer. Sasa usiombe avae mlege, alafu awe anataka kushuka kwenye daladala, si ndio vile anainama. Boxer nyeusi. Yaani unajua ni nyeusi. Alafu eti huku nje kavaa mwenyewe mapigo, eti kavaa kama Diamond. Joto. Hivi mwaga mnanifurahisha kweli. Sasa unashindwa nini? Kwenda kununua boxer hata tatu, afu kaenda tu kwa mtu. Kama mnazimaga hata zile pamba, kwa nini usiazime na boxer? Maana wanaume wengi mnazimaga nguo. Yaani wengi, masharobaro wengi mnavaliana nguo. Kitu cha kwanza. Wachache sana ambao wanaweza kununua nguo. Afu cha ajabu mkiazimu hamrudishi. Tazama joto. Hamrudishagi nguo mkiazimu wa nyinyi. Waga mnazingangania kama vile zenu. Kama una nguo ya mtu hapo rudisha. Mwenye nguo yake anaitaka, naye avae apendeze. Sasa sio mada hiyo. Mada sasa tunapofika kwenye geto la huyo sharobalo wetu aliyekutongoza barabarani, kiatu kimekaa hivi. Yaani amekuvalia pamba mpaka mwenyewe anasema la. Yaani siku kwanza unavyomuona tu, na si wanawake tunavyotaka sifa. Maselfie. Hujaenda mama huko nyumbani kwake. Mbona utatamani ukimbie? Sasa sisi tunavyoitwa tunatakaga sifa tena. Mtu unajipodoa, unapendeza, unaenda kuingizwa geto, unajiuliza hapa nakaa binadamu kweli? Hii nyumba hii kweli? Hiki chumba analala mwanadamu? Usipoangalia mpaka chawa na kunguni utaondoka nao. Jinsi mashuka yalivyo meusi. Yaani kwamba siku ukisema tu unamsaidia kufua, ukatia kwenye maji hivi. Da. Yaani si utapata rangi gani? Kama unataka kupika pilau haina haja ya viungo. Mashuka yake tu yanatoa maji ya rangi ya kiungo kabisa. Sasa wanaume mnapata faida gani kukaa na uchafu? Wanaume wengi wachafu. Kwanza wanaoga. Unaweza kukuta mwanaume siku mbili hajaoga. Sasa akifanya mkono wake hivi, lo. Unasikia? Hii ni nini? Unajiuliza, huyu anafuga nyasi huku. Sasa huyu kama anafuga nyasi, si siku hata nyoka anaweza kaingia hapo akajua ni kiota cha nyasi iko. Sasa mtu unafuga kitu, yani mpaka siku kilala vibaya hivi nyoka kaingia bahati mbaya unakuta hapa mjiviringisha hapo, akajua yuko kwenye nyasi. Ndo nini? Mwanaume anasifiwa usafi. Mwanaume anasifiwa kupendeza kuanzia kwenye mwili wake mpaka nje, lakini wanaume wengi wanajipendezesha nje tu, nje tu. Ndani kwao pachafu wengi, hawafui, hawafanyi usafi, mandoo meusi, wenyewe wanachojua wao. Sasa hivi Diamond amevaa nguo gani? Hii nguo anaye nani? Utasikia anapigalia, anayo nani nguo? Ah. Sasa yani mpaka hasira zinampata yani. Sasa anawaza, sasa nitafagieje? Yani kwamba hii nguo anaye nani? Ili uweje baba? Eh? Jitahidi kuwa msafi basi. Safisha nyumba, sio mpaka siku usikie demu anakuja. Sasa ubaya wenyewe mkisafisha mageto kipindi si wasichana tunakuja sasa. Tunaondoka na vumbi lote. Kwa sababu vumbi ukilifanyia usafi siku huo huo, chumba kina miezi 6 hakijafanywa usafi. Siku umesikia demu anakuja, ndio unafua mashuka asubuhi asubuhi unaanika, unasubiri akauke, ndio utafagia fagia, chumba kitanuka vumbi. Tena kitanuka vumbi haswa. Fanya tu usafi kama vile kawaida, kama unasafisha nyumba. Kwani unapungukiwa nini? Sasa kuna sababu gani ya kuwa sharobaro? Sharobaro ni mtu msafi. Yaani unaposema mimi wasafi, mtu msafi kuanzia ndani mpaka nje. Kuna wakaka jamani mnatusikitisha. Mswaki pia hampigagi. Wakaka wengi tu hawapigagi mswaki. Utakuta tu mtu katoka kukanywa mipombe yake, kavuta mibangi yake, anafika tu analala. Afu hata waliooa mswaki, waga wakumbukagi, hawapigi. Unakuta mtu kanywa kukanywa mapombe, kavuta mabangi bangi yake, akirudi nyumbani kwa mke wake anamuemea tu. Wanawake na sisi tunavumiliaga mengi. Yaani unakutana na jitu mpaka unajiuliza, jamani hapo niko wapi? Joto. Joto, nasikia joto. Yaani kweli joto.
Sababu mtu anaona anapumua, unajiuliza, Mungu, huyu anapumua hewa gani hii? Au niko chooni? Unaangalia, kumbe mtu. Ndio. Wanawake tunavumiliaga mengi, yani tunabebaga majitu mpaka wenyewe tunajishangaa mengine tumeyatoaga wapi. Kiukweli. Mwanaume piga mswaki. Mwanaume ukienda kuvuta bangi ukirudi basi tafuna hata Big G. Mwanaume nunua hata kaburi spray Unaoga, unasafisha safisha nini, unapigilia ile. Yaani hata mimi nikisema wow, lakini mwanaume tena bodaboda, Mungu wangu nasikia joto. Ila tu msinifate. Lakini nyinyi bwana mnaongoza kwa uchafu. Yaani unakuta bodaboda wengine ni wananuka. Yaani mtu anakubeba mpaka unajiuliza, Mungu wangu, nafika saa ngapi hii safari? Mungu nisaidie nifike. Mtu anavotoa harufu. Alafu nyinyi ni watu muhimu sana kwa sababu ndo mnaendesha, mnabeba abiria. Sasa natakiwa kidogo muwe wasafi. Unaoga hata asubuhi, saa nyingine ukirudi jioni tena unaoga, lakini kuna mtu alioga juzi atabebelea abiria. Unakaa kwenye bodaboda na kazi ya hivi tu. Akikuuliza unaenda wapi? Yaani hata kutoa pua yako unajifikiria. Mabodaboda, makonda, jamani. Hey, hata kama ndo mko bize bize tu na hayo magari, mwe kidogo mnafanyaga na usafi wa kujiufu. Yaani unajua kuna makonda ambao ni wachafu, si wote, lakini unakutana na konda unajiuliza, hivi huyu unamtathmini, huyu si kibaka huyu? Yaani unamwangalia hivi huyu ana nyumbani ana familia kweli huyu? Kaka zangu wa madaladala, usafi muhimu sana kwa sababu nyinyi mnabeba watu tofauti tofauti, alafu mnatupitia pitia. Unasikia mnavyokuja kudaidai zile nauli makwapa yenu mnatunusisha yananuka. Hamuogi. Kwa hiyo ni vizuri tu hata nyinyi makonda na nyinyi kama mnanunua zile mnanunuaga zile kidogo. Mnavyo muda mwingine mchana ile unajipuliza kidogo na sisi tusikie ile gari konda msafi. Lakini konda anakusogelea kikombe nauli unaambia si nitakupa, subiri kwanza. Yaani apite kidogo asogee, maana hewa unaisikia pale. Joto nijipepe. Yaani joto kweli kweli. Makonda acheni uchafu. Makonda acheni uchafu kwa kweli. Wako wengi tu, haya hao baadhi ya watu ambao mimi naonaga wanafanya huduma ya jamii, wanafanya kazi kwenye mkusanyiko wa watu wengi, alafu wanakosa kuwa wasafi. Alafu kuna mijitu sasa wanaume mliokosa ustaarabu mkakosa haya. Joto. Yaani mtu unamkuta mtu anavuta msigara, alafu anaona kabisa hapa kuna watu, yani kuna watu wamekaa, sijui anaonaga wale ni midoli, alafu sasa sijui anataka kujifanya yeye ndo mvutaji sigara maarufu. Kaka samani, nasikia joto, unatutiaga karaha. Sigara hazivutiwi katikati ya watu, wala hakuna anayesifiwa kwa kuvuta sigara. Mwanaume wa kweli anasifiwa tu akiwa na wareti lake liko hivi, ndio anasifiwa. Mwanaume huyu lijali, anajua kutafuta hela. Hakuna anayesifiwa kwa sababu ya kuvuta sigara. Mnakela, mnaboa. Kwani usivutie sigara huko pembeni? Ukaenda tu sehemu ukawapisha watu ukavuta sigara. Zikaisha. Jamani, wakaka, hapana, msituigizie usafi wakati ni wachafu totali. Uwi, joto. Yaani joto. Tena joto, yaani unakuta mkaka anakupigia miraba ile akivua. Mama yangu. Mimi sasa ndo waga namwambiaga mkaka akijega kwa ngombe, usivuege viatu, ingia tu, maana kuna wengine wakivua viatu, yaani hata kama alivaa ameshaondoka huku nyuma, bado watu tunajifanyia hivi. Joto. Yaani tunasikia joto kweli kweli, yaani tunajipepelea joto. Yeah. Sasa ni nini haya yote ya karaha? Wakaka, jitahidini kuwa wasafi. Jitahidini kujitengeneza mageto yawe masafi. Jitahidini hata kununua vitu vidogo vidogo, maana unaponunua vitu kidogo kidogo vitakusaidia wewe mwenyewe. Kuna mtu anasema, "Mimi vitu vya nini? Vitu vya nini?" Vitakusaidia baadaye, maana ujana huu unaenda baadaye unakuwa unazeeka, unaenda na maisha mengine. Sasa kaka zangu nyinyi mnakazana, yani hamjui tu. Nyinyi mnasema mwanaume anatakiwa na suruali mbili au na boxer moja. Nyinyi kumbe hamjui. Joto. Hii ndio swaga mpya siku hizi ya mwaka mpya. Joto mjini. Sasa nakwambiaje? Mtoto wa kiume kwanza ukiwa smart, unatengeneza mazingira ya kuaminika. Yaani usmati wa mwili, usmati wa nguo, usmati wako tu, yani usafi wako, unaenda kwa mtu anakuamini kutokana na jinsi ulivyo. Lakini ukijiweka rafu rafu, atakuamini nani wewe? Ila uko smart, kila utakachoongea mtu atajua tu huyu yuko smart, hata akili yake itakuwa smart. Lakini uko rafu na akili yako itakuwa rafu. Lakini kwa wale ambao wako smart, fanya hivi, kujipepea joto.
Bye, tutakutana. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.